Huwezi ukajiunga Freemason kwa kuchinja kuku. Huwezi ukajiunga Freemason kwa kuchinja kuku. Huwezi ukajiunga Freemason kwa kuchukua namba, yani umechukua namba pale katika kibao au umeingia TikTok ukiona kibao kimeandikwa jiunge na Freemason, hao ni waongo, ni matapeli wakubwa, tapeli wakubwa. Freemason hawezi kujitangaza hivyo. Kwa hiyo ukishaingia ndani ya chama cha kichawi lazima wakupe fomu yao ya kichawi uijaze ndiyo uwe mchawi. Japo kuna watu wanasema ukiwa unatoa siri za wachawi na wewe ni sasa msaki kuninukuu hivyo.
Chawi.
Mimi siri za wachawi nazijua, na wachawi mimi huwa ninakaa nao katika vikao vyao. Wachawi kila siku mimi wananiombea dua mimi nife, kwa sababu mimi ni mume wao na mimi ninajua siri zao na mimi natoa siri zao. Naambie nani uliwahi kumuona mganga yoyote au sheyote au mtu mwenye mtu wa tiba anazitoa siri za wachawi na mtu huyo yupo nani?
Kumbe kuna kujaza fomu eh?
Unajaza fomu ya kichawi, unajiunga, kuna masharti yao. Kwa hiyo masharti hayo ni viapo vya hao wachawi.
Wewe ulijuaje hizo?
Na najua kwa sababu huwa wananialika katika vyama vyao. Sasa mimi nina power. Power yangu ni kubwa sana.
Kwa hiyo wale wachawi muda mwingi wanakualika.
Wananialika kwenye vikao vyao.
Muda gani unakufuata?
Mimi nishawahi kuishi nishawahi kukaa uchawini. Unaposikia uchawini, huku ni katika sehemu, yani ni katika sehemu ambayo sehemu hiyo ni wanga vigagula, wanga walioshindikana.
Ulienda kwale.
Nilienda nikakaa zaidi ya mwaka mmoja.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yani unakuta mtu yeye tu majini yake yanamtuma kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo mashetani wapo na majini wapo. Kwa hiyo usije ukachanganya majini na mashetani ukawaita kwamba ni kitu kimoja. Majini wako peke yake na mashetani wako peke yake. Shetani ni sifa. Shetani ni mtu aliyoasi, aliyoacha sheria za Mungu, aliyoacha njia ya Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu siku ya mwisho atapambana na wanadamu na majini, hatopambana na kuku wala mbuzi. Kwa hiyo katika majini hawa unakuta ima inawezekana wewe ukawa una jini lakini hujijui kwamba una jini.
Kujijui.
Yeah, inawezekana na wengi wanajua kwamba kuwa na jini lazima uwe unapandisha au uwe una shetani unachagawa, unapiga au unapiga ile hapana. Yaani kuna mtu unaweza ukakaa na kuna majumba yana majini lakini watu hawajui kwamba majumba yana majini.
Jini limetupwa hapo.
Jini limetupwa au jini limefanya makazi pale, limempapenda. Unaweza ukapatwa jini au shetani, mtu akakutumia. Wako majini, na mimi majini hawa nina uwezo wa kuwatuma, usiogope. Nina uwezo wa kumtuma kwamba jini nenda sehemu fulani unichukulie kitu fulani, akaenda. Kwa hiyo kuna taratibu zake na kuna namna yake, kuna amri zake na kuna dua zake ambazo ukizifanya. Na mimi katika dua zangu, wengine wanasema hili pia naomba niliweke wazi. Mimi kwenye dua zangu kuna pahala ninapofika natakiwa nifanye kazi kupitia majini. Unakuta dada umepambana na mme wako, mmeanzia katika maisha ya chini, maisha ya geto. Leo amekuja kitu anaitwa kidudu mtu, mdi mdogo. Na ukewenza huu wengi wanarogana sana katika ukewenza, bwana PTV. Ukewenza huu wengi wanaharibiana maisha, wengine mpaka wanauana kwa sababu ya ukewenza.
Ukewenza.
Ya, ukewenza ni hatari sana. Si wakatazi watu wasioe ukewenza, ila ukewenza inabidi uendee kwa taratibu maalum.
Sio kurupuka tu ukewenza.
Inawezekana ukamleta huyu bi mdogo ikawa sababu sasa ya huyu bi mkubwa ukamtoa katika mwelekeo.
Kidudu mtu kimeingia.
Kidudu mtu kimeingia. Watu wanateseka, na mimi watu hawa wanaoteseka katika ndoa za ukewenza ninawasaidia sana na ninawakomesha adabu sana. Haiwezekani wewe umeanza na mume wako kwa hali ya chini, maisha ya kupanga, maisha ya kulala chini. Leo mume amejipata, amekwenda kuoa, ni afadhali angelimuoa mwanamke mwema. Amekuja kumuoa mwanamke ambaye amekuja kimaslahi katika ndoa. Tunakutia period isiyoisha sisi. Njoo dada yangu, kama una changamoto njoo.
Umepambana na mume wako, umemkuta ana hata baiskeli, lakini leo mume amejipata, amekwenda kuoa kidudu mtu, amekwenda kumuoa kidudu mtu, amekileta katika nyumba,
Inaanza kukusumbua.
kinaanza kukusumbua, kinaanza kukupanda kichwani.
Mwanamke gani wewe?
Usimwachie Mungu, njoo tukuelekeze namna gani ya kufanya, njoo tukuelekeze njia gani namna ya kufanya. Kuna madua mazito.
Yaani mwanamke amekuta wewe na mume wako mmepambana. Ye ni mke wa pili anakuja kusumbua.
Mnapambana mnalala chini, mnaishi maisha ya kula mlo mmoja. Leo kajipata, kaja kaoa. Kwenye kuoa ni atukatai ukewenza. Sisi Waislamu tunaruhusiwa wake wanne, lakini unaoa, unamuoa nani? Mama mmoja lilimkuta hili, ambia Sharifu, mimi mume wangu amenikuta tunakaa chini, maisha chini. Sharifu bwana, sisi maisha yetu yalikuwa ya kawaida, lakini leo kajipata amekwenda kuoa mwanamke wa Kilangi. Taja kabisa
Kwenye makabila hayo.
makabila hayo.
Watu
Lakini kuna ukoo wa kichawi, watu wanandumba tena vigagula.
wana ndumba.
Unajua vigagula? Vigagula bana PTV, unaposikia mtu amekuwa kigagula, sema kigagula.
Kigagula.
Huyu kigagula anakuwa ni mwanga ambaye yeye amekula mkataba kwamba yeye hawezi kuwacha uchawi mpaka kiama kitakaposimama.
Huyo Kigagula.
Kigagula ni mwanga aliyoshindikana. Na unapomsikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, hizi ni habari za ukweli, kwa sababu mtu hawi mchawi ila lazima aape viapo 100. Yani mtu awi mchawi ila aape viapo 100. Ndio maana ukimsikia mtu anakuambia hakuna uchawi, faalamu huwa lisakhir, elewa kwamba huyo ni mchawi. Yaani ukisikia mtu anakuambia hakuna uchawi, kaka PTV, uchawi na wachawi wapo, na uchawi huo una masharti yake. Uchawi una masharti kama unavyoona ndoa, kama unavyoona kutaka kugombea kitu chochote, kuna masharti yake. Sasa moja ya miongoni mwa masharti ya kichawi, katika wachawi hawa kuna wachawi ambao wanazidiana. Katika wachawi hawa kuna mchawi aliyoingia katika uchawi pasi na kutaka. Yani mtu ni mchawi ajijui kwamba ni mchawi, ameingizwa katika uchawi pasi na kujijua.
Ameingizwa.
Ndio maana utakuta mtu anaitwa mchawi, utakuta bibi yako wewe anaitwa mchawi, hali ya kuwa mbibi huyo haujui uchawi, haujui uchawi.
Ukimuuliza anakwambia
Lakini mtu huyo ukimuuliza usiku vipi, anakwambia mtu huyo akilala asubuhi akaamka, anakuta kucha zake zimejawa na kucha zake ni chafu, miguu yake imejaa vumbi. Maana yake mtu huyo anatoka kufukua makaburi, mtu huyo anatoka kupigishwa ngoma za kichawi, mtu huyo anatoka kuwatumikia wachawi. Lakini kuna na mchawi huyo ni rahisi sana Mwenyezi Mungu kumsamehe, kwa sababu ameingizwa katika uchawi pasina kufanyaje? Pasina kujua. Lakini kuna mchawi ambaye yeye amefunzwa uchawi na ana hamu ya kujua uchawi.
yupo huyo.
Kila akikaa anatamani kujua habari za wachawi. Jamani, wachawi wanakuwa kuwaje? Wachawi wanalogalogaje? Wachawi wanapapaaje? Wanapokusikia wachawi unasema habari zao, unasema unataka kujua habari zao, watamtuma mkubwa wachawi aje kukuuliza, jamani, wewe uko tayari kujiunga na sisi?
Wanamtuma bosi wao.
Ndiyo. Lakini kuna mchawi wa kurithishwa, kuna uchawi wa kurithishwa, unarithishwa mkoba wa kichawi.
Babu akiona
Unakuta bibi anampenda miongoni mwa wajukuu zake, anakaa naye, anaishi naye. Huyu mtoto anakuambia usiku mimi nalala nakuwa na bibi, bibi ananipeleka makaburini. Na hii ni hali ambayo watu wametuijia na watu tumeweza kuwasaidia. Umeelewa bwana PTV? Kwa hiyo huyu ni mchawi ambaye amerithi uchawi. Kwa hiyo ukishaingia ndani ya chama cha kichawi, lazima wakupe fomu yao ya kichawi uijaze ndiyo uwe mchawi. Japo kuna watu wanasema ukiwa unatoa siri za wachawi na wewe ni sasa, msaki kuninukuu hivyo.
chawi.
Mimi siri za wachawi nazijua, na mimi uchawi naujua, yani uchawi mimi naujua A to Z, na wachawi mimi huwa ninakaa nao katika vikao vyao.
Wewe umejua
Wachawi kila siku mimi wananiombea dua mimi nife, kwa sababu mimi ni mume wao na mimi ninajua siri zao na mimi natoa siri zao. Naambie, nani uliwahi kumuona mganga yoyote au sheyote au mtu mwenye mtu wa tiba anazitoa siri za wachawi na mtu huyo yupo nani?
Kumbe kuna kujaza fomu eh?
Unajaza fomu ya kichawi, unajiunga, kuna masharti yao. Kwa hiyo masharti hayo ni viapo vya hao wachawi.
Wewe ulijuaje hizo?
Na najua kwa sababu huwa wananialika katika vyama vyao. Sasa mimi nina power.
Pawa yangu ni kubwa sana.
Kwa hiyo wale wachawi muda mwingi wanakualika.
Wananialika kwenye vikao vyao. Nawaambie hili fulani, hili fulani, hili kadha kadha. Wananitamani mimi niingie katika chama.
Muda gani unakufuata?
Mimi nishawahi kuishi nishawahi kukaa uchawini. Unaposikia uchawini, huku ni katika sehemu, yani ni katika sehemu ambayo sehemu hiyo ni wanga vigagula, wanga walioshindikana.
Ulienda kwale?
Nilienda nikakaa zaidi ya mwaka mmoja. Habari nzito.
Ni
Ni, yani huko ni kunaitwa ujinini.
Uliingia?
Niliingia huko.
Ulipelekwa na mtu ama ilikuwa?
Wao si wananiona na pawa yao. Ndio maana kama nilikuambia kwamba mimi niliwahi kufatwa na Freemason. Na leo nakufungua masikio. Hawa wanaobandika mabango mitaani, jiunge na Freemason. Unatumiwa meseji, jiunge na Freemason. Umesikia Kenya kwamba kanisa la nini, jumba la kuabudu la Freemason limefungiwa, wanadaiwa na nini, na TRA. So uliona mtandaoni? Hao sio Freemason, hao ni matapeli.
Wenye vibao.
Freemason ilikuwepo toka utawala wa Suleimani bin Daudi. Suleimani nini, Freemason haijaja leo wala jana. Freemason ni mtandao mkubwa sana na hakuna watu waliokuwa na pesa kama Freemason.
Walishindwa kulipa.
Huwezi ukajiunga Freemason kwa kuchinja kuku. Huwezi ukajiunga Freemason kwa kuchukua namba, yani umechukua namba pale katika kibao au umeingia TikTok umeona ambia jiunge Freemason wana pesa. Ukiona kibao kimeandikwa jiunge na Freemason, hao ni waongo, ni matapeli wakubwa. Freemason hawezi kujitangaza hivyo.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.